Wa kutafuta masoko. Yaani sio vibaya kama hivi nyie kama kikundi mnazalisha bidhaa zenu, tafuteni wataalamu wa masoko, hata mwenye certificate ya mwenye diploma mwajirieni apambane kwenye masoko. Alafu mwisho wa siku uje uone ile tofauti kwamba ukiwa na mtu wa masoko na ukiwa hauna mtu wa masoko, je, ameongeza tija kwa kiasi gani? Lakini hata kwenye mikataba yenu pia mnaweza mkubaliana kwa bana, mauzo yangu mpaka sasa yako hivi, lengo langu kufikia hapa. Je, unaweza kufanya kazi hii? Naweza kufanya kazi hii. Unataka nikulipe shilingi ngapi? Nipe shilingi hii. Kwa hiyo kwa kwanza tunaenda mkataba wa kipindi hiki hapo kwamba nani anakuambia kwamba mimi kwa kipindi hiki nitaongeza mauzo yako kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo wewe unapambana kuzalisha tu, yeye anapambana kutangaza masoko tu. Mwisho wa siku unauza, unapata ambacho kinakustahiki na maisha yanakwenda. Kwa hiyo bidhaa hizi tunazozalisha, matarajio yetu tuzalishe kwa kiwango kikubwa zaidi. Kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba unapata pesa hizo kwa riba ndogo ama bila riba kabisa, kama ambazo hizi zinatolewa na halmashauri. Na nadhani hiyo ni ngumu hiyo, labda anaweza kukupa labda ni mzazi tu au mwanao anaweza kukupa pesa ambayo haina riba. Lakini kiukweli serikali inajitahidi kufanya kazi yake. Kwa hiyo basi utumie nafasi hiyo kwenye kuhakikisha kwamba na sisi tunasogea kwa haraka. Sawa jamani? Sawa. Matarajio ya serikali kwamba uchumi huu wakati ambao serikali imeingia, basi na watu wake pia wafanane na uchumi wakati. Ndio tunachokifanya kwamba uchumi lazima uakisiwe na watu na wananchi ambao ndo sio.
Mwanamke ana uwezo wa kukuza uchumi wa familia.